Kwenye mfumo mzuri ambao kila mtu akinunua kesho anatamani kurudi. Sasa miogo iliyokaanga mibichi, nani anakuja kula miogo mibichi? Baadaye, oh, mchungaji niombee biashara yenu, miogo mibichi. Shetani anazuia biashara, anazuia biashara gani miogo mibichi? Kakague vitu vilivyo expire pale dukani ukatoe. Tukinunua tu tukakuta kimoja tu. Mchungaji kanihama kabisa, yani ananunua duka jirani. Sasa anayependa kununua vitu vinavyomzuru. Yaani humo madukani humo kuna baraa humo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vime expire tangu mwaka jana, vipo mpaka leo. Wengine wameenda mbali zaidi, yani wanafanya kukwangua kabisa, usione na alama ile, zile namba zilizowekwa kwamba mwisho wake expire date, mwisho wake siku kadhaa, tarehe kadhaa, mwezi kadhaa, mwaka kadhaa, wanafuta. Kiuliza mbona haionekani? Haitakuwa ilifutika, zilifutika. Unafikiri saa hizi basi wanaweka mihuri inayoeleweka, anajitetea. Kumbe ameshachoka. Bwana Yesu asifiwe. Acha. Na unapokwenda kununua huko, we mwenyewe muuza duka, nenda nunua vitu ambavyo vina muda mrefu. Una vitu ambavyo vitachukua muda mrefu, kwamba unaangalia kabisa hichi kina expire miaka mingapi, miaka kadhaa, chukua. Sasa wewe hichi kimebakiza miezi 2 unakibeba, alafu baadaye unalalamika napata hasara. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa biashara yako iweke kwenye ubora. Mtu akinunua sambusa sio akaumwe tumbo. Waacheni watu ambao hawajaokoka, wao huishi maisha hayo machafu na ni dhambi. Anapika kitu kabisa, anajua hichi kitu ni kibichi, anapika hichi kitu anajua kabisa amekipika vibaya, ambacho kila mtu kinamzuru na anauza. Wewe uliyeokoka marufuku kufanya hivyo. Amina. Usiuze kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kula. Usiuze kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kutumia. Mwingine simu ni mbovu, anaenda kuiuza kwa sababu mbovu. Marufuku kwa mtu aliyeokoka kumuuzia mtu kitu kibovu. Unataka kukiuza, huyo unayemuuzia mwambie, na kuuzia simu hii ubovu wake ni moja, ni mbili, ni tatu, ubora wake ni hivi na hivi ni hivi, gharama nayouza ni hii na hii na hii. Kama unaweza chukua, hauwezi kaa nacho, Mungu atakuletea kingine. Unauza nguo ushaiona imetatuka, unafanya kuikunja kiaina ili mteja asione. Wewe ni mwizi, unamuibia, unaharibu biashara. Akifika nyumbani huyo akiifunua nguo ameikuta imechanika, hanunui. Anapenda kuchukua vilivyochanika bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kiatu kimekatika chini. Mnaendaga magengeni, si mnaona? Nyanya mbovu wanafanya kuzifunika kule kubovu usione. Na ukifika pale unagusagusa juu, unaona hii ngumu naitaka hii itadumu muda mrefu na hii. Kisha pointi anachukua mfuko na kuwekea. Ukifika nyumbani unasema aha, alinibadilishia imekuwaje? Ni zile zile, lakini ziligeuzwa. Sasa kwa aliyeokoka usifanye hicho kitu, ni dhambi, ni makosa, ni vibaya, ni laana. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kifungu changu cha mwisho ni cha mwisho, nikwambia na vitatu. Nikasema mtaji wa tatu ni watu. Unapofanya biashara hakikisha unaangalia backup ulionayo, kwamba hichi nachokifanya nyuma yangu kuna watu wangapi watakaosimama kunisupport. Sisemi hata kama hawapo usifanye, ila hatua ya kwanza anza kuangalia waliopo. Kwa nini ni watu madukani? Nitakutolea mfano mwepesi. Si wengine mnataka mitaji ya biashara, si ndio? Pasa, nataka mtaji, nikipata hata 200,000 nisikilize. Umeshatengeneza mahusiano yako na Mungu, kinachofuata ni nini? Simama mwenyewe imara, kinachofuata sawa, hiyo fedha unayoitaka.
Sasa ukishaweka bidhaa yako barabarani, elewa mtaji unaofuata ni watu. Jifunze kuongea na watu vizuri. Hatua namba moja. Hatua namba mbili, wenye maduka wana akili. Akifungua duka leo kwa fulani kunauza sukari 3,000, yeye anauza 2,950. 2,950 anatoa 50. Huyu anaita watu. Mtaji wa kwanza hela, mtaji wa pili watu, anakusanya watu. Anatoa shilingi 100 kwa sababu kuna vitu madukani vina faida kubwa, vingine havina faida na faida ndogo. Sasa vile vyenye faida kubwa anapunguza kidogo bei, tofautiane na wengine, ili akupate wewe ambaye ikipungua 100 unaenda. Na kwa kweli wanawapata. Mchaga, we Mchaga mpunguzie 100, tunakwambia hata kama kwa lipi anakuja. Waha mpunguzie tu shilingi 50, unamwona anakuja hapo, bei yake vitu rahisi, vitu bei kubwa, acha niende kule. Kwa nini hatutaki kupoteza hela kijinga jinga? Sasa karibia asilimia kubwa Dar es Salaam watu wako hivyo. Pale ambako kuna kitu kina bei rahisi, mtu anaamua kuacha duka hili alilolizoea, anakwenda kwa kuwa amesikia sehemu fulani kuna duka bei rahisi. Mpemba yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mpemba yuko Makamba kule chini, lakini watu mpaka huko wanamjua. Kule kwa Mpemba, mimi niliendaga kununua sukari kwa Mpemba. Wewe Mpemba yuko kule. Tungekuwa kijijini tungesema kijiji cha pili. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa huko anamjua. Ukimuuliza ilikuwa kweli vitu vyake bei rahisi, lakini kamvuka nani? Mama Dori huko. Sasa sisema Mama Dori ashushe. Maana saa nyingine tofauti ni pale wanakochukulia. Mama Dori kama anachukulia Mbezi, mwenzio anachukulia viwandani, hawezi kulingana.